Ni makosa ingine kubwa sana.
Ni makosa sababu huyu ni mtu mikote.
Na mimi najaribu kujiuliza swali. Hii mambo ilianza namna gani? Unajua mimi kitu sielewi. Yaani watu wanafurahia kabisa, mtu anaona ni vizuri. Sisi wakati ambao anafanya, yani ni mtu anaona ni vizuri tu kufanya makosa yote.
Lakini tena nimekaa mkono officer.
Yeah.
Huyu madam anaitwa Madam Liz. Ni kama ameshikana na officer hapo ndani. Alikuwa anaonga pesa hapo. Alikuwa anapatianga pesa. Sababu huyo msichana ile pesa aliniletea pale kwa meza haikuwa pesa rahisi. Sasa maofisa wengine ukiona hivyo wanataka pesa huyo msichana. Na huyo msichana ameshikana na maofisa hapo ndani. Nasikia wameshikana hivi. Wako kimoja. Ni watu wanajuana hapo ndani. Ndio maana sasa mimi ameniletea pesa, alikuwa anataka nirudi saidi yake. Ndio maana mimi nimekataa kurudi saidi yake.
Na sasa wakati ulikataa walifanya nini? Ni kuchukua pesa walichukua na kuenda ama ni nini ilifanyika?
Au ni kama walichukua pesa na wakatoka wakaenda.
Kwanza tuone kama anaongea ukweli. Unajua sasa kitu ya maana ni ile tu asikuwa anatutuma. Najua nani, wacha nikwambie kitu moja.
Officer, mimi
Sikiza kwanza, unajua tuelewane tu. Usifanye hivyo tutumie mafuta kwenda mahali penye unajua ukweli hata hakuna kitu tunafanya, unaelewa?
siwezi kubali.
So usichukue tu muda tu ati kwa sababu wewe umeona tu ni kutupigisha maraundi hapa ati unaona tu hivyo. Hiyo nayo itakuwa ngumu.
Officer, siwezi kubali.
Cooperate tu kama unajua ni ukweli. Mimi sitaki kuleta madrama. Unajua wewe mara mingi uaminiki. So usichukue hiyo muda kutusumbua sisi. Hatuna hiyo muda sisi.
Hapa officer, itabidi umeniamini juu nataka tuende nionyeshane huyo Steve ndio atupeleke kwenye Marcus sako. Na nisipowaambia, nisipoonyesha huyo jamaa sitasaidika. Mimi chenye najua amejificha huku ushago.
Na sasa ndio nauliza Kachura, ile siku ulikuwa umetoroka, ndio mlipanga hii maneno? Kwa sababu once tu ulitoroka ndio ukarudi ndio hii maneno ilifanyika. Ukakuja ndio umefanya nini? Nani amekuja amepotea wakati tu ulitoroka. Na unakumbuka tena ile wakati nilikuambia vizuri sana, wakati ukikumbuka vizuri, wakati huo ulikuja umechukua bunduki ukaenda. Unaona ile vitu ilifanyika kutoka hiyo wakati kitambo turudi tukushike.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa Kachura, huyu jamaa unasema Steve, nataka unielezee vizuri sana kumuhusu, kwa sababu tusikuwe tunaenda huko hivyo na pengine umechukua tu muda wa kutaka kutusumbua hapo kwa barabara.
Niambia afande. Afande, mimi nimeamua kuambia ukweli. Juu hata nisipowaambia ukweli bado nitafungwa, kwa hivyo haina tofauti. Ni vizuri niwaambie ukweli kulingana na venye maneno iko.
Na yeye wakati alikuwa anafanya hii kazi yenye unasema na ako huko, kuna wakati mmekuwa mkimeet na yeye pia akifanya hiyo kazi?
Hiyo kazi ya kutekana nyara, mara ya mwisho tulikuwa naye ile siku nilikuwa nimepotea.
Na nini? Yeye alikuwa anafanya aje kazi? Ako na grupu ingine ama ni yeye tu peke yake ako huko?
Huko kwenye yako, sijui kama ako na group ingine afande. Juu
Na kazi yenyu na yeye amekuwa akiwork namna gani? Yeye wakati amekuwa ni yani part yake nimekuwa gani sana kwa hiyo kazi?
yeye kazi yake ilikuwa tu kukidnap.
Akisha kidnap sasa ndio ana collect anakuja anawaletea ama ilikuwa aje?
Akikidnap ndio anatuletea, alafu na sisi tunamlipa. Lakini kwanza tunampeanga down payment.
So huko ni yeye tu ako huko. Ye.
Huyo afande, hata hiyo boma haina watu.
Nauliza aje? Na ulijua waje kwake? Uliwahi enda kwake?
Nishaimtembelea siku ingine.
Kwa hivyo sasa unajua vizuri tukienda tunafika mpaka kwake.
Hapo niko tayari kuonyesha afande.
Na sababu namba ya simu uko na namba yake ama tunampataje?
Sasa hapo afande, lakini mi najua hawezi kosa kuwa yuko huko. Juu mara mingi atokeangi sana. Juu maybe kuna wenye wanamjua, so anajificha huko ndio asionekane na raia.
Ama hii siku ulikuwa umetoroka mlikuwa mmemeet juu sasa kama hauko na namba yake na tunaenda unasema atakuwa, kwani yeye ni mtu amefungwa mahali pamoja amekaa tu amengojea, ama wewe uko na uhakika gani tunampata?
Lakini lazima ukuwe na namba yake.
Ile siku hapana afande, sina namba yake. Ule jamaa hata hatumiangi simu afande. Hatumiangi simu.
Na sasa kama hatumii simu, mlikuwa mnaoperate aje biashara yenu na yeye?
Communication.
Sababu sasa kama ni watoto amepata ama amechukua watoto, mlikuwa mnapata aje na venye mnapatana na yeye? Mlikuwa mnapatana aje?
Mbeleni before ahamie na huku tulikuwa tunaongea na simu. Lakini sasa tangu ajue nimeshikwa tena sijaiongea na simu. Sasa maybe alihofia kwamba pia yeye anaweza patikana. Sasa hatumiangi simu.
Tunasema before mfanye nini?
Before nitoke tulipatana. Lakini kusikia mumenishika tena, hapo ndipo alihama, nikidhani alihama afande.
Alihama? Sasa Aha.
Alikuwa anaishi Nairobi. Sasa huku kwenye nakupeleka ni kwenye anaishi. Akapotelea huku.
Aha. Ndio maana nimeuliza una uhakika tunaenda kumpata penye tunaenda, kwa sababu kama una namba ya simu hiyo ndio tatizo inatokea, sababu huwezi kutafuta mtu tu kumtafuta na mmekaa muda hamjakuwa mkicommunicate, hamjaonana. Sasa tunampata aje?
Na hawezi kosa kuwa hapo huko. Juu anahofia maisha yake.
We?
Sasa unaweza pata ako huko amejificha huko juu unajua ni kupotea alipotea akakuja kujificha huko kwake. Juu hata sisi ndio tuanze biashara na yeye. Alikuwa anaishi Nairobi. Sasa akaamua kuhamia huko.
Yeah. So hiyo ni ngumu kabisa.
Si ngumu afande. Mimi niko tayari kukusaidia afande.
Na mbona wewe, mbona mimi sikuamini? Mimi mambo naongea, mimi sikuamini kabisa.
Afande, itabidi umeniamini juu mimi nakwambia ukweli afande.
Kwani gari ni kuenda imekataa kuenda ama?
Rudi kwa.
Na hiyo gari kwa nini iendi?
Mimi hakuna, mbona mimi sikuamini?
Mimi afande, mimi nimewaambia kutoka kitambo.
Naona kama unaongelea ofisa ukora sana.
Hapana ofisa, mimi nimewaambia kutoka kitambo, nataka niwaonyeshe ukweli ndio hata mimi mjue venye mtanisaidia afande. Na ni yeye alifanya hiyo kazi ya kuteka Marcus nyara.
Ofisa, unaamini kijana vile anaongea?
Wacha tufike hapo kwanza tuone kama anaongea ukweli. Unajua sasa kitu ya maana ni ile tu asikuwe anatutuma. Unajua nani, wacha nikwambie kitu moja.
Ofisa, mimi
Sikiza kwanza, unajua tuelewane tu. Usifanye hivyo tutumie mafuta kwenda mahali penye unajua ukweli hata hakuna kitu tunafanya. Unaelewa?
siwezi kubali.
So usichukue tu muda tu ati kwa sababu wewe umeona tu ni kutupigisha maraundi hapa ati unaona tu hivyo. Hiyo nayo itakuwa ngumu.
Ofisa, siwezi kubali.
Cooperate tu kama unajua ni ukweli. Mimi sitaki ulete madrama. Unajua wewe mara mingi uaminiki. So usichukue hiyo muda kutusumbua sisi. Hatuna hiyo muda sisi.
Hapa ofisa, itabidi umeniamini juu nataka tuende nionyeshane huyo Steve ndio atupeleke kwenye Marcus hapo. Na nisipowaambia, nisipoonyesha huyo jamaa sitasaidika. Mimi chenye najua amejificha huku ushago.
Na sasa ndio nauliza Kachura, ile siku ulikuwa umetoroka, ndio mlipanga hii maneno, kwa sababu once tu ulitoroka ndio ukarudi, ndio hii maneno ilifanyika. Ukakuja ndio umefanya nini, nani amekuja amepotea wakati tu ulitoroka. Na unakumbuka tena ile wakati nilikuambia vizuri sana, ukikumbuka vizuri, wakati huo ulikuja umechukua bunduki ukaenda. Unaona ile vitu ilifanyika kutoka hiyo wakati kitambo turudi tukushike.
Ndio ofisa.
Sasa ndio mimi nakwambia nani, usinifanyie kuwa kazi ngumu. Mimi sitaki ufanye hizo vitu.
Mimi sikufanyishi kazi ngumu tena afande. Mimi niko tayari kukusaidia. Sikufanyishi kazi ngumu hata kidogo. Sikufanyishi kazi ngumu. Na ofisa, kuanzia hii wakati tunaongea, mimi siwezi kudanganya. Juu hakuna venye ndawatoa huko kwote nikuje niwaambie ndawaonyesha nikijua hamtampata. Hiyo ni makosa ya kwanza.
Na huyo jamaa unasema vizuri kabisa hana geng nyingine hapo. Labda pengine watu wenye wanashirikiana na wao kufanya kazi yetu huko kwenye hako ako tu peke yake.
Hapo ofisa siwezi kuambia juu hatujaonana naye kwa muda. Lakini nina uhakika anaweza kuwa ako.
Na wakati ulikuwa unajua anafanya hii kazi, alikuwa tu anafanya peke yake ama alikuwa na grupu ingine? Wakati huo bado anafanya hiyo kazi, alikuwa anafanya mkiwa akiwa na grupu ingine. Upande huo mlikuwa mmerecruit yeye peke yake ama kazi hiyo alikuwa anaifanya namna gani?
Hii kazi yake ofisa, ndio kweli. Mimi mbeleni tulikuwa tunafanya naye kazi zikiwa ngumu, namrushia. Na yeye akipewa kazi akiona ni ngumu ananirushia.
Sasa hiyo ndio kazi mlikuwa mnafanya na yeye.
Hiyo ndio kazi tulikuwa tunafanya naye ofisa ya kutekana nyara. Hata ile kazi siku ya Samaritan ni yeye alikuwa anafaa tumwe, nikaona niifanye. Juu Samaritan ananiamini.
Okay. Afande Deno, huyu jamaa yetu huyu msikia sasa ametupea kazi ya kuenda.
Yes sir.
Sasa itakuwa ni shida kama ametudanganya, sababu hii mafuta ndio tunashindwa nani atalipa iwapo kama ataanza kuleta hiyo mchezo.
Hata sisi tumeishiwa, hata kuweka hii gari mafuta hatuna pesa ya kuweka hii mafuta ya gari. Tumeishiwa sana, lakini tutajaribu vile tutafanya kwa sababu tushajitolea sisi. Wacha tufanye kazi bana. Wacha tufanye kazi.
Sasa nasikia Deno, nani anaitwa nani huyu Kachura? Sisi usifanye mambo ingine ikuwe ngumu juu mimi sasa hapo ndio nakwambianga tutakosana. Mimi tu.
Isikuwe tunatupa wakati wetu na pesa zetu kuja hapa tuki.
Hapana ofisa, nawaambia ukweli, lazima ndawaonyesha.
Wewe huoni tumekaa sana kwa kitu moja, nikaa tunazunguka tu. Ushaiona ng'ombe ambayo imefungwa mahali tu, inakula hapo tu mahali imefungwa?
Sasa hiyo ofisa,
Hivyo ndivyo tunafanya Kachura. Sasa hii tungekuwa tumeshamaliza hii kitu. Wewe umehukumiwa kama upelekwe kwenye utapelekwa, sisi tuanzishe uchunguzi ya vitu vingine. Si kushinda tukizunguka pahali pamoja.
Ofisa,
Tumechoka bana, nani tumechoka? Ama namna gani DCI?
Yes.
Tumechoka. Tumechoka nani? Hai, tumechoka.
Ofisa, ndawasaidia venye mtapata ukweli. Na niko na uhakika mkipata Steve hata Marcus mtampata.
Kwa hivyo uko na clue ya hii story, lakini wewe unaenda hivi hivi. Na ni maana nikuuliza tu mara ya kwanza. Unajua vizuri ni nani anaweza kuwa amefanya hii, kwa sababu wakati tu umetoroka ndio mambo kama hii imetokea. Lakini wewe unanipigisha pigisha chenga. Unaona sasa hivi venye ametaja mambo ya Steve mpaka kule. Yaani ni kama anakubali kenye anajua, lakini ni kukataa anakataa. Unaona hiyo?
Hapana ofisa, mimi niko tayari kuonyesha kwa ukweli ofisa.
Ndio maana nimesema kuna kitu unajua, lakini unataka kusema.
Chenye najua chenye najua kuambia ukweli, Chenye najua ofisa ni kuwa ni Liz alikuwa ametumana na alikuwa ametuma Steve.
Unajaribu kuzungusha, unazungusha hivi, unazungusha hivi.
Ndio kwa maana nimewaambia tufunge safari tuende tukamshike Steve. Juu niko na uhakika tutampata.
Sawa, wewe tuelekeze. Uro ujue tu tunaenda kumpata sasa huyo Steve. Si ndio?
Eh.
Na wewe unaweza kuwaje na marafiki na kuuliza ukosa hata namba yao?
Unajua mtu yeyote mhalifu ofisa akijulikana anatafutwa atumiangi simu.
Na sasa wewe mkitaka kupatana kama mahali kwa giza, mlikuwa mna operate aje? Wewe uko Nairobi, yako ushago.
Mbeleni tulikuwa tunapatana vizuri juu alikuwa na simu, siku hizi hata hananga simu. Nikimhitaji labda nikuje nimwangalie huko kwake.
Na nikuulize huyo Steve akitaka communicate na mtu kama Liz, pia ulikuwa una communicate aje?
Pengine ako na namba of head officer anasaidiwa na mtu simu apige.
Liz apigie Liz ama Liz ndiye ampigie?
Apigie Liz.
Ndio mfanye hiyo biashara yenu. Ni sawa. Wewe si long as umetuelekeza pale tumpate.
Ndio officer. Siwezi wafanyisha kazi ya bure officer.
Lakini unajua tu mpaka kwake kwake. Usianza kutauta tunasema ati ni yao ni hapa, tutaki hiyo.
Hapana officer.
Tunataka tu tuende kwa gate, tunaingia ndani, tunapata huyo Steve tunakamata yeye.
Ndio officer.
Si tumekubaliana?
Ndio officer.
Ama bwana officer?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa.
Officer Deno?
Yes sir.
Enda pole pole. Hiyo mafuta unajua ndio tunabembeleza.
Ni wapi?
Acha tuonyeshe mbele ni wapi.
Tuende hivi ama tuende aje?
Kwani wapi nani?
Naingia hivi officer.
Chunga usirudi nyuma itanini. Na tungesema mapema. Sasa unaona gari zinakuja hapa ni mahali pa.
Wewe ungesema mapema. Unatembea ile time tunapita unasema ni hapa hivi. Uko sure ni hapa hivi?
Ndio officer.
Ingia hapo.
Nimekuambia utupeleke mahali kuna tunajua mahali tunaenda. Sawa?
Ndio officer.
Enda polepole officer. Lazima tucomplete ya mission. Tumalize mambo yetu.
Joto hapa ndani bana.
Kuna joto.
Huku ni mbali. Hata ndio maana hata nilikuwa nahofia mafuta itatufikisha.
Huku ni mbali. Bwana officer.
Yes sir.
Unaona vile kazi ni ngumu?
Hii ni
Pia naona unapatia kazi ngumu sana.
Ni kupambana tu.
Ni kupambana. Lakini najua lazima tutafaulu.
Kabisa.
Na mtafaulu.
Tunapita kwa hii kichaka. Tunapita kwa hii kichaka.
Hapana, ni yuko mbele officer.
Ongea ukiulizwa haraka haraka tujue ni wapi tunapita.
Ndio naongea officer.
Kama ni kwa kichaka hapo nasema kuna barabara hapo tunapita hapo.
Kwani kila mtu huko anakaa kwa msitu msitu.
Unajua huko ndio wahalifu mara mingi wanajifichanga.
Kwa hivyo hii ni basement yenu wewe, mnajuanga huku ni mnakuja kujificha.
Unajua ni ngumu kupatikana ukiwa na huku.
Hata wewe sema pia unakujanga huku.
Saa zingine nakujanga tu kumsalimia.
Sio basement yao.
Nilikuwa na pia nakuja.
Si ni rafiki yake.
Lakini tangu nishikwe sijai kuja.
Sasa leo ndio unakuja kumuona.
Mara ya mwisho ndio nilipoachiliwa. Na ile masaa nilikuwa ile siku nilikuwa nimepotea, hiyo ndio mara yangu ya mwisho. Na ndio hiyo siku hiyo hiyo tu ndio hiyo mambo ilifanyika.
Aya, unaelekeza ofisa venye unaenda.
Ingia hivi officer.
Pande gani sasa?
Pande hiyo officer.
Ofisa, songa mbele kidogo, hapo kuna shimo. Enda tu mbele kidogo nitakwambia.
Hata tuko karibu kufika officer.
Vile anaenda hivyo kwa direction mzuri. Unajua ndio unampatia direction.
Tuko karibu kufika officer.
Na huyu jamaa tutampata kwake?
Useme hivyo ndio tunaharibu mafuta ya gari.
Siwezi kubali mharibu mafuta ya gari officer.
Unasema vile tunaingilia hapa ama tunaenda mbele?
Officer, boma iko karibu. Boma iko karibu, hata tuko karibu kufika officer.
Unamwambia vile tunaenda.
Sasa nitapaka gari hapa juu boma ni
Hapo karibu hapa.
Boma iko wapi?
hii huku kwenye hizi kuna hizi mahindi.
Huko juu ama ile geti ya kwanza ile?
Hii ya chini hii.
Unajua unasema hapo na hapa nimeona gate 6.
Ni hiyo ingine officer.
Kwa hivyo sasa tumefika, si ndio? Sasa unasikia Kachura. Sijui utafanya namna gani kwa sababu kitu ya kwanza ujue huyu jamaa ni mtu anaweza toroka any time kwa sababu venye tumefika hapa. Na sijui utamconvince aje mpaka tuone tumemfikia tumpate mahali yako, kwa sababu sasa ni wewe itategemea. Ukimuelezea kuna wani police officer wako hapa nje atoroke, hapo itakuwa shida.
Hiyo siwezi kubali officer. Ndio akipotea.
Ningepiga simu tuhakikishe kutuone kama ako.
Ndio ni mjanja hata namba ako nayo lakini hataki kusema.
Hata mimi nishamsoma. Kuna namba. Huwezi tuelekeza mahali na usema hujui namba huyo mtu mahali anaishi.
Haya, sasa nikuulize, kukuwa ako na shida na labda mnafanya naye kazi, akupigie simu upatikane, apigie mdosi wako Liz apatikane. Na wewe ndio unafaa umfuate. Utafanya namna gani?
Labda nipigie jirani officer.
Ni mtu anakaaje? Ni mtu amejihami ama ni mtu? Unajua tunaweza enda tupigwe marisasi huko.
Kwa kujihami officer.
Kwa sababu nyinyi watu nimewaogopa sana.
Ile kitu yenye tulikuwa tumejihami nayo ni bunduki ya Officer Godfrey. Na hiyo aliipata.
Tunaweza enda huko, nimeogopa hawa watu sana.
Hatunanga ingine officer.
Tunaweza enda huko tupigwe marisasi ama tuvamiwe. Hawa watu si wazuri, lakini Mungu wako.
Hapana officer. Kweli officer.
Sasa nikuulize, ulifurahia wakati mlinyang'anya officer bunduki mwanza kuitumia kwa watu wengine? Ulifurahia?
Sikufurahi hapo si.
Hiyo ulifanya nini? Sababu naongea tu hapo mzuri, nilikuwa natumia bunduki ya officer. Hiyo ndio mlikuwa mnajihami nayo. Na sasa hivi mnajihami na nini? Ongea haraka, jibu hiyo swali.
Fanya haraka na news tupoteze muda.
Sasa hivi mnajihami na nini kama bunduki officer alichukua? Sasa hivi mko na nini hapo kwa nyumba? Silaha gani yako nayo? Ami unajua anaweza kuwa nayo kwa nyumba silaha.
Ile silaha tu yenye najua rahisi yenye anaweza kuwa nayo. Juu hana pesa ya kununua bunduki. Labda ile panga yenye anatishianga watu nayo.
Anaweza kuwa na panga ngapi kwa nyumba?
Labda tuende tupekue pekue nyumba yake.
Hata shida sio panga ngapi, hata akuwe na moja ama atakuwa na 20.
Kwanza officer umesikia vile amesema?
Sisi hatumuogopi.
Ati anajua mpaka mahali kuna hizo panga.
Hapana, nimekuambia officer, labda tuende tupekue pekue hiyo nyumba yake juu sina uhakika penye ameficha silaha yake officer. Sina uhakika. Juu nyumba ni yake officer.
Kijana, kijana, mbona unaongeanga ukiwa serious, unaona kama maneno yako inatendeka? Na wakati tutafika pale maneno yako itaanza kwenda hivi kombo. Kwa nini?
Hapana officer, siwezi kubali.
Ambianga officer ukweli. Utakuja kuachiliwa.
Ndio najaribu officer, nione kama nitapata ujumbe.
Unajaribu ama ndio unasema ukweli?
Si ndio hiyo officer na
Na mbona unasema unajaribu?
Nataka kupigania uhuru wangu ofisa.
Nataka kupigania uhuru. Na nani alikutuma hapo sasa ndio uende upiganie uhuru the last? Kijana utaumia.
Ni madam officer.
Ni madam. Sasa madam anajua umewekwa pingu.
Huyo dada yangu anajua officer.
Sawa.
Tuachane kushinda tumeweka hii nyang'au hapo. Twendeni huyu.
Hapo shuka nani?
Shuka. Shuka.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show